Asante sana na nawashukuruni sana wote na nawasalimia wote popote mlipo duniani. Kwa wale ambao ni usiku, ni asubuhi, ni mchana, ninawasalimu wote na ninawashukuru sana kwa kutoa nafasi yenu na muda wenu ili tupate nafasi ya kuzungumza na kubadilishana mawazo. Ninashukuru pia kwa nafasi hii. Nashukuru kwa wale ambao mmetoa salamu za pole kwa kumpoteza ndugu yangu Swezi. Kwa wale ambao hawakusikia au hawakupata nafasi ya kusikia wakati naeleza, Swezi ni zaidi ya ndugu, ni mtu ambaye alikuwa dereva wa marehemu babangu zamani, na kwa maana hiyo nimefahamiana naye na tumefanya naye kazi tangu nikiwa na miaka 10 na kitu, 16 to be precise. Nimetumika kama kondakta kwenye gari ya marehemu baba yangu ambayo yeye alikuwa dereva. Kwa hiyo mimi nimekuwa kondakta kwenye gari hiyo. Kwa tumefanya naye kazi kwa karibu, na hata marehemu babangu alipofariki aliacha kama usia pale nyumbani kwamba msimwache Swezi, na hivyo baadaye mimi nilipokuwa mbunge akawa dereva wangu, na familia yake na familia yangu vimekuwa pamoja. Mtoto wake wa kwanza alipozaliwa, naikumbuka siku hiyo nilikuwa naye. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana na mimi, na ninamshukuru Mungu kwamba alitupatia Swezi na amekaa na mimi kwa uaminifu mkubwa. Kwa wale mnaojua maisha yetu na maisha yangu kwa sasa, dereva ni mtu very sensitive kwa hali ilivyo Tanzania. Kwa tumepoteza mtu wa muhimu na mimi imenigusa sana, imenigusa sana mimi na familia yangu, na kifo chake sio kifo cha kawaida sana, na hii inatokana na mambo yaliyojitokeza kwamba mimi kwa miaka yote hii nimekaa na Swezi kwa zaidi ya miaka 30 au 20 na kitu, sikuwahi kumwona anaumwa, sikuwahi kujua kama ana ugonjwa wote serious, ikiwemo ugonjwa wa moyo au blood pressure au sukari. Siku anaenda kufa tuliagana akiwa mzima, akaenda kulala. Asubuhi hakuja kazini. Ni mtu alikuwa punctual sana, saa 12 kamili atakuwa kazini, anafuta gari yake au kama ni kwenda kuosha na nini. Haikuwa kawaida. Mi nilikwenda mazoezini, niliporudi mida ya saa 2:30 saa 3 ndio nikaulizia Swezi yuko wapi, wakaniambia hajafika. Kwa hiyo ndo tukashtuka kidogo, simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa, tukafuatilia kwenye ile roji, baadaye mlango ukawa haufunguliwi, tukaenda polisi na wakaja kusaidia kuvunja mlango. Sasa kuna mambo yalijitokeza baada ya kuvunja mlango kumwona Swezi akiwa amefariki. Cha kwanza, polisi tu ndio waliruhusiwa au wao hawakuruhusu mtu mwingine yoyote ikiwemo mimi na watu wangu kuchukua picha yoyote mle ndani. Walisema wao ndio watachukua picha kwa sababu za kiuchunguzi. Kwa hatukuruhusiwa kupiga picha ya kitu chochote kilichokuwa mle ndani. Lakini vile vile mizigo yote ya Swezi ilichukuliwa ikaenda polisi, zikiwemo fedha alizokuwa nazo, fedha taslim karibia shilingi 400,000 na kitu, sikumbuki vizuri, 420,000 na kitu au na 30 na kitu, sikumbuki vizuri. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa tumeona Swezi amefariki, tulilazimika kudemand kwamba afanyiwe uchunguzi wa kisayansi, waje watu ambao ni special wanaitwa pathologist waje wamfanyie uchunguzi wa kisayansi. Lakini kulikuwa na demand kwamba tufanye tu postmortem ya kawaida na madaktari kwamba hapa huwa tunafanya postmortem za kawaida, na sisi tulishikilia msimamo kwamba postmortem ifanywe na watu ambao wamesomea hiyo kazi.
Sasa tukasubiri kwa sababu hawakuwa pale, watoke Mwanza Bugando mmoja na mwingine atoke hospitali ya mkoa wa Geita, na hao watu walifika siku ya pili iliyofuata asubuhi na mapema. Cha ajabu, badala ya kuingia kwenye upasuaji na uchunguzi wa mwili moja kwa moja, tuliambiwa tusubiri mtu mwingine kutoka Kilwa Road ambayo ni hospitali ya polisi. Kwa hiyo asubuhi hiyo tukaambiwa pia wale watu waliokuja wameenda kufanya kikao na mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa sio mtu wa Wizara ya Afya, hahusiki na mambo ya hospitali, hahusiki na kitu chochote. Inakuwaje madaktari waliokuja kufanya uchunguzi wa kisayansi waende kwanza kuanzia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa badala ya kuja hospitalini moja kwa moja na kuingia kwenye chumba cha upasuaji? Hiyo dauti ya kwanza. Dauti ya pili, tumesubiri tukiwa tunasubiri yule mpasuaji wa tatu anayetoka hospitali ya Kilwa Road ya polisi, mkuu wa mkoa tayari akafanya press, akatoa statement akiwa anahojiwa na kituo cha redio nafikiri cha Clouds, akasema kwamba kwa uzoefu wake na uzoefu yeye amekuwa polisi, huyo bwana Siwezi amekufa kifo cha kawaida. Kwa mkuu wa mkoa amesema Siwezi amekufa kifo cha kawaida kabla ya uchunguzi wa kisayansi. Lakini baada ya hapo picha za vitu alivyokuwa navyo Siwezi ambazo sana sana ni dawa zilizokuwepo. Alikuwa na dawa za headaches ambazo ni dawa za kawaida za kutuliza maumivu ya kichwa. Alikuwa na dawa za fragile za tumbo hizi za kawaida, na alikuwa na dawa za maumivu ya mgongo. Zikaanza kusambazwa na ikawa propaganda inaonyesha kwamba amekutwa na dawa nyingi sana, lakini bila kutaja hizo dawa ni za aina gani. Lakini cha ajabu pia hizo picha zikawa zinasambazwa kutumia akaunti ambazo ni fake, ni parody accounts, sio official account za polisi. Sasa picha zimepigwa na polisi, picha ziko mikononi mwa polisi, inakuwaje zionekane kwenye akaunti parodies ambazo zinatumika kutukana watu? Maana yake hizo akaunti ni za polisi na wanazitumia wao, wamezitumia kueneza propaganda. Kwa hiyo kulikuwa kunatengenezwa kitu kwamba labda Siwezi kama alitumia madawa fulani ambayo yamemsababishia kifo. Lakini vile vile kwenye uchunguzi hakukuwekwa yellow tape ya kuzungusha ile nyumba ili ile sini ya lile eneo ionekane kama sini ya kiuchunguzi. Kwa hiyo mambo mengine yaliendelea business as usual, kana kwamba hakuna kitu cha ajabu kimetokea pale, na hata wale watu wa ile nyumba hawakuwahi kuchukuliwa. Yule aliyekuwa msaidizi, I mean msimamizi wa ile lodge akahojiwe what exactly happened. Kwa hiyo mpaka hapo ukiangalia statement ya mkuu wa mkoa, ukiangalia polisi kulikisha picha, ukiangalia matukio yote ya polisi kutokuonesha masuala yoyote ya kiuchunguzi, na ukija ukachukua kwamba zile sempo zote zilichukuliwa na polisi na zikaishia kwenye mikono ya ofisi mara ya mkemia mkuu wa serikali ambayo iko chini ya serikali, ofisi sio ya mchunguzi gani, hatukupewa sempo yoyote ya kupeleka nje ya nchi au kwenye maabara ambayo ni independent. Hiyo inakuambia kwamba kuna doubt kubwa sana ya hicho kifo, lakini sana sana kwa maoni yangu ni kifo ambacho labda kimelenga kunitishia mimi, kuniambia, "Hey, we are just one step away from where you are." Lakini mimi nimeumbwa na Mungu, sijaumbwa na Samia Suluhu Hassan wala mtu yoyote kwenye nchi hii. Niko kufanya kazi ya wananchi wa Tanzania, kazi ambayo ni ya kisheria. Siogopi mtu yoyote, sina hofu, na mimi Mungu ndiye analinda maisha yangu, na mimi nitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo mimi limeniletea simanzi kubwa na ni jambo ambalo bado linaniletea maswali mengi sana, lakini namshukuru Mungu sana. Na ukiangalia haya yanayoendelea baada ya kifo cha dereva wangu, unaona kwamba ni mambo ambayo yamekuja sio kwa bahati mbaya, ni vitu ambavyo vimesetiwa kwenye mstari ili vitutoe kwenye reli. Tusizungumze kifo ambacho sio cha kawaida, tusizungumze mashambulizi yaliyofanyiwa Watanzania na kuuawa kwa maelfu tarehe 29 ili serikali haramu na dhalimu ijiweke madarakani kwa mtutu wa bunduki. Imefanya coup d'etat against the wishes of Tanzanians, against the wish, against ma Matakwa ya Watanzania na kujiweka madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu kuomba jambo moja tu e, kwamba nchi hii inatuhitaji. Nchi hii inahitaji mabadiliko makubwa sana. Damu za watu wetu zilizomwagika tarehe 29 wakitaka mabadiliko ya kiuchaguzi, wakitaka nchi ambayo rasilimali zake zitatumika kwa ajili ya watu wote, wakitaka nchi ambayo itakuwa na miundombinu bora, wakitaka ajira kwa vijana, wakitaka chaguzi zinazoheshimu, wakitaka mahakama zinazotenda haki. E, e, maumivu anayopitia mwenyekiti wetu tangu aliposhambuliwa mwaka 2017 na baadaye mpaka sasa anaendelea kuteswa na rijimu hii imemshikilia kwa zaidi ya mwaka mmoja na kitu sasa kwa makosa ya uongo. Haya yote yanatuhitaji sisi tuweze kuyabadilisha. Mwenyekiti analipa, amejitoa sadaka, amekuwa sacrifice kubwa sana kwa ajili ya mabadiliko ya nchi hii. Tunahitaji wote kuungana mkono katika kuhakikisha tunayafikia haya. Sasa kwa leo niseme tuna chama chetu mnakifahamu, hakina ruzuku tena ya serikali. Ni chama ambacho kinawahitaji nyie kukiendesha na Watanzania wengine wote kukiendesha kwa michango yao. Tujiwekee commitment ambayo sio ya kukumbushana hata mara kwa mara. Kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu aelewe kwamba ana wajibu, kila mtu aelewe kwamba ana wajibu wa kufanya, ajipe wajibu wa kufanya kila mwezi, kila wakati, bila hata kukumbushana, ili chama hiki kiweze kupata resources za kujiendesha.
Kabisa mheshimiwa.
Bila resource hatuwezi kwenda, hatuwezi kufanya mikutano, hatuwezi kufanya vikao vya ndani, hatuwezi kuwa na magari, tunasafiri kwa shida sana. Watu wengine hawaelewi, wakituona tuko kwenye mikutano watu wamejaa, hawaelewi namna tunavyosafiri, tunavyorara. Ndio maana wakati mwingine hawa watu wanahisi kwamba sisi tuna mabilioni ya fedha, kwa sababu wao wakisafiri wanasafiri kwa njia ambazo ni very luxury, na wakiona watu wamejaa vile wanafikiri kwamba sisi nao labda tunatumia gharama kama za kwao. Watu wetu wanajitolea sana. Madereva hawa tulionao, wakati mwingine mtu unamsikia hata anasema anatoa lugha ambazo ni za kukejeli. Ni watu ambao wanalipwa shilingi 30,000 au 25 ili waweze kufanya hiyo kazi. Hebu imagine commitment ya mtu kama huyu, hiyo 25,000 ndio ale afanye nini? 30,000, lakini bado wanajitolea sana. Kwa hiyo tunahitaji tuendeshe chama hiki, lakini kubwa zaidi, tuna baraza kuu ambalo linakwenda kufanya maamuzi ya kihistoria kuhusiana na ajenda ambazo tunazisimamia, ajenda ya Free TunduLissu na katiba mpya. Baraza Kuu ndio lililofanya maamuzi ya no reforms no election na likaelekeza chama kwamba hakiingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko. Tegemee kwamba serikali dhalimu itajaribu sana kujiinfiltrate kwenye baraza kuu hilo, lakini nina imani na watu wetu wanakuja kufanya maamuzi makubwa ya kihistoria ambayo yatabadilisha mwelekeo wa nchi yetu. Taji michango ya kila mtu kufanikisha kupata milioni 334, watu wapate ukumbi, watu wapate namna ya kusafiri na sehemu za kulala, ili tufanye kikao cha baraza kuu la kihistoria ambalo litaleta mageuzi makubwa kwenye nchi yetu, na tunataka watu wetu wasafiri comfortably, waje wafanye kikao, wa deliberate kwenye issue ambazo Watanzania wanazisubiria, ili watuelekeze sasa sisi na watendaji wa chama namna ya kuenenda kwa miaka mingine 5. Kwa hiyo ningeomba tushirikiane katika hili swala kubwa ambalo liko mbele yetu.
Mm-hmm.
Nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania sana. Kwa mara ya kwanza tumechangia kwa siku 5 zaidi ya shilingi milioni 70. Sasa sio jambo dogo kwa watu wanaochangia Kuna mtu nimeona amechangia shilingi 100 ya Tanzania, kuna mtu nimeona amechangia shilingi 200, kuna mtu amenitumia amekopa songesha amechangia. Watu wanachangia mpaka shilingi 1,000, 2,000. Ni kweli kwamba tungetegemea Watanzania wachangie wengi zaidi, kwa sababu following yetu ni kubwa. Tukipata watu milioni 1 tunazungumza siku nyingi kuchangia vyama vya siasa. Ni utamaduni mpya ambao Watanzania kwa sababu wanatuamini, wanaamini ajenda tunazozisimamia, ndio maana wanaonyesha trust ya kuweza kutoa mpaka shilingi milioni 70. Uweke commitment. Mtu asiseme kwamba labda Heche atachanga, labda fulani. Unajua kuna kutegeana. Mtu akasema ah, nimeona watu ni wengi wana comment, kwa hiyo watu wengi wanachanga. Hapana, jiangalie ili tuweze kusukuma haya mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi. Kuna matatizo makubwa sana kwenye nchi hii. Moja, mnajua Watanzania waliuawa tukaacha kujadili mambo serious ambayo yanahusu maisha ya watu waliouawa. Hii hoji kuhusu mauaji, hivi vinavyoitwa vyombo vya habari vya Tanzania ambavyo haviwezi kuhoji kuhusu uuzaji wa bandari za nchi yetu katika mazingira ambayo ni ya nataka mkataba wa vyombo kusainiwa upelekwe bungeni. Tuna vyombo ambao una harufu ya ufisadi. Tunajua gesi ya Songosongo, Pan African Energy wamegawa imechukuliwa na Amber Energy ya propaganda. Hivyo vyombo sio vyombo vya kusikiliza, ni sisi Watanzania kuviambia endelea kujadili mambo ambayo ni ya msingi. Kama tuna vyombo vya habari ambavyo haviwezi kuhoji ya bei ambayo ameuziwa Mganda, ya bei mara tatu zaidi ya bei aliyouziwa Msumbiji, bei mara mbili zaidi ya bei mafuta kwa bei ya juu kwa kisingizio cha vita, wakati Vitol huyo huyo amemuuzia Uganda kwa bei chini. Kama tuna vyombo vya habari vinarusha matakataka badala ya kuhoji ufisadi mkubwa kama huu inayosababisha mchele unapanda bei, matunda yanapanda bei, mafuta ya kupika yanapanda bei, kusafirisha mama anayeenda kujifungua hospitali kunapanda bei, na hivyo vyombo haviwezi kuhoji, vinatuletea matakataka tusikize. Na mimi sitatetereka, mimi sitayumba, mimi sitapindishwa. Focus yangu ni free TunduLissu na kupigania nchi hii iwe corruption free, tuirudishe kwenye mikono ya Watanzania na tuikubali. Niko tayari kuhojiwa. Asanteni sana. Focus, focus, focus. Mungu awabariki sana.